Kwa majina naitwa Albino Rwila. Rafiki zangu wengi wanaita Albino Mweusi. Ni mwanachama wa Simba Sports Club mwenye kadi namba 087. Unaweza ukaona kama ni namba ya karibu sana, niko muda kidogo ndani ya Simba Sports. Hapa nazungumza nanyi ndugu waandishi wa habari na wapenzi wenzangu wa Simba Sports Club na wengineo, kwa sababu Simba ni ya Watanzania. Hapa ni maeneo ya Temeke Mwisho, mahali ambako tawi la mapambano lipo. Tawi letu lina muda mrefu, lakini moja, tunawashukuru viongozi wetu wa Simba kwa kuiona kwamba tuje kututembelea sisi hapa kupitia msemaji wetu na benchi zima la Simba Sports kwa ajili ya kuja kuhamasisha na kuzungumza na wana Simba. Lakini la pili ni washukuru waandishi wa habari kwa kufika kwenu katika maeneo haya. Ni mahali ambapo ni mbali, lakini mmeacha muda wenu kuja kuongea na sisi. Lakini tatu, lengo na madhumuni, wana Simba wenzangu, tunakwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuujaza kuanzia asubuhi na jioni. Bahati nzuri tumepewa nafasi ya kwenda kufuturu pale uwanjani na saa 3 game yetu inaanza. Kwa hiyo niwaombe wana Simba wenzangu wote tujitokeze kwa wingi na Watanzania wote. Waandishi wa habari mtusapoti katika hili muweze kutusaidia. Lakini kingine, sisi tumejipanga. Simba Sports ni timu kubwa. Maana kuna timu kongwe na timu kubwa. Simba Sports ni timu kubwa ambapo sisi tumefanya mambo makubwa katika nchi hii. Mwaka 74 tulifika nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa. Lakini mwaka 1983 tulifika fainali kombe la CAF. Kwa hiyo ina maana sisi si wageni katika haya mashindano, tuna uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo tarehe 29 tunakwenda kuwaondoa Waarabu mapema kabisa. Mechi ya marudiano itakuwa ni mechi ya kwenda kukamilisha ratiba. Mechi ya kwanza wanachukua goli za kutosha kuanzia goli 4 na kuendelea. Sisi kauli mbiu yetu sisi katika tawi letu katika kijiji chetu cha Temeke Mwisho tunasema lazima wakae. Yaani wanatakaa kuanzia dakika ya pili, hawatosimama kushangilia mpaka mechi inamalizika na majirani zao. Hatuna wasiwasi kwenye hilo. Tunahakikisha kwamba Simba tunakwenda kutengeneza historia nyingine. Imekuwa ni kawaida sisi kuingia robo finali kitu cha kawaida, kuingia kwenye makundi kitu cha kawaida. Sasa tunakwenda kuzimua ile nusu finali ambayo tulifika mwaka 1974. Miongoni mwetu tulikuwa bado vijana wadogo na wengine hawajazaliwa. Sasa tunakwenda kuzimua kitu ambacho watu wote tumekifanya wakati huo. Lakini niombe tu kwamba tuko pamoja, tusapoti timu yetu, tusapoti kila kitu, tuhakikisha kwamba watu wote na hususan watu wa Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe ndugu zangu wote wa kusini ambao hapa Temeke Mwisho ndo mahali ambako magari yote yanakuja hapa, basi tuwakaribishe tarehe 28 wafike hapa ili tuandamane wote kwenda uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Otherwise niseme kwamba Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Asante sana.
Mjumbe? Naam. Tutaanza kaimeza hii mic.
Simba Simba
nguvu moja. nguvu moja.
Ndugu zangu wana Simba wenzangu, wanachama wenzangu, wapenzi wenzangu, tarehe 29 saa 3 ya usiku tunacheza na Al Ahly. Niwahakikishie leo hii hapa mbele ya msemaji ya kwamba Al Ahly sio kumfunga, tunamtoa mashindanoni. Nazungumza tunamtoa mashindanoni kwa sababu kwa umri wangu mimi hakuna mzee ambaye anaweza akasema uongo tena katika umri huu. Tumeona mengi, lakini tarehe 29 mpaka ikifika saa 5 Simba yuko nusu fainali. Niwaombe wapenzi wa Simba wote kwa pamoja tununue tiketi zetu twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni kawaida yetu, ndio maana CAF wametoa tuzo kuwa sisi ni washangiliaji bora. Na hii tumethibitisha mara nyingi, tunaujaza uwanja. Sisi sio kama wale wengine kama wanakwenda kwenye msiba wanaingizwa bure.
Sasa niwaombe sana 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 wapenzi wa Simba, tuendelee na moto wetu wa Simba nguvu moja. Simba Simba, tukutane tarehe 29 kwa Mkapa saa 3 usiku, tumuondoe Al Ahly mashindanoni.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Asanteni sana.
Ah, safi. Wameisha wazungumzaji, mwenyekiti.
Yaani mdogo hapo.
Leta
Amalizia.
Malizia.
Malizia. Changamka kidogo.
Maneno yamo?
Ah, maneno
Ah, basi. Mdomo nyumba ya maneno. Karibu.
Simba
nguvu moja.
Mimi naitwa Ubwa Mohamed Mtumbato, mwana Temeke asilia. Kikubwa tumekuja hapa leo Temeke mwisho, new mapambano. Tawi kongwe ndani ya Temeke. Na tumekuja katika asilia ya Temeke. Temeke ndio inaleta mambo mengi katika uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Niwaombe wana Temeke wote, wana Simba wote, wanachama, mashabiki na wale wote wakeleketwa wa Simba Sports. Twendeni tarehe 29 tukamalize jambo, kumaliza jambo. Sio kwenda kushangilia, kwenda kumaliza jambo. Sisi tarehe 29 tunamaliza. Sio tena kwenda kusema kushinda, tunaenda kumaliza. Kama kushinda si Al Ahly mara nyingi sana tunashindana naye, tu haina tatizo. Ila tunakwenda kumaliza jambo. Jingine nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Mpira pesa. Lazima tukubali. Na starehe gharama.
Yes.
Sisi ni watu wa starehe, wana Simba Sports Club ni watu wa starehe. Kwa hiyo lazima tukapambane, tuwaondoe na tuwaoneshe tulipata zawadi si ya kubahatisha. Ile zawadi ilistahili kupata. Na wao wanajua vizuri mno. Kila anayeingia pale waga anaangalia majukwaa kwanza yakoje. Wakiangalia jukwaa na uwanja umejipambaje, kila mtu anaondoka kichwa chini, miguu juu. Kwa hiyo na hili vile vile tumejipanga, iwe saa 3, iwe saa 7 usiku, sisi kujaza uwanja ni kitu cha kawaida kwa kutumia pesa yetu. Kiingilio cha 5,000, 10,000, 30 kwa 50. Si hatuendi bure bwana. Ni vigumu starehe kama hii ya mpira duniani kuingia bure timu kama kubwa kama ya Simba. Aibu, hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima twendeni kwa nguvu zote. Niseme Simba Sijasikia Simba Mwalimu wa mpira siku zote anaangalia safu iliyotawala.
nguvu moja. nguvu moja.
Mimi naona waandishi wote vijana. Tena
Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya